Yes bwana, mambo vipi? Ni kwamba sijui kama unaona vizuri mbele, giza haliwezi kuondoa giza, ila giza huondolewa na nuru. The lion in the darkness, what see he needs light. 1 2 3. Bwana, ukimwacha Mungu nyuma naye anakuacha, ila ukienda naye na kumheshimu basi naye atakuheshimu. Ndiyo taarifa ambayo inayojiri katika mitandao ya kijamii. Sasa ni taarifa ya nani? Wewe zidi kuwa nami hapa niweze kukupatia taarifa hii. Bwana, hii ni Bahigeze TV. Cha kufanya usisahau kusubscribe, kulike, kushare vile vile na kucomment juu ya taarifa zetu ambazo zinazotufikia kila muda hapa tunakuletea. Kikubwa zaidi bana, leo ni siku ambayo Tanzania wengi wanaisubiri sana, ambapo ni fainali ya kwanza ya mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya RS Berkane ambao utapigwa huko Morocco. Wakati sasa Simba wao wanajiandaa na mchezo ambao utapigwa saa 4 kamili za usiku. Ni kwamba mtumishi wa Mungu Nicholas Suguye ambaye ni mtume na nabii sasa amechapisha katika ukurasa wake hayo maneno ambayo nimekusomea kabisa mwanzoni kwamba anaona Simba ipo kwenye giza. Simba sasa ni nini? Akatuma picha yake pale, akaonyesha picha ambayo ya Simba, mnyama Simba akiwa kwenye giza, akiwa anamaanisha kwamba anaona Simba ikiwa kwenye giza kubwa sana. Akasema kwamba ukimwacha, ukienda na Mungu anaenda na wewe, lakini unapomwacha Mungu basi naye anakuacha. Sasa si hatujajua ana maana gani? Hatujua kwamba ana maana gani kuelekea mchezo wa leo wa Simba Sports Club dhidi ya RS Berkane. Na ikumbuke mchezo uliopita aliweza kutamka maneno ya baraka kwa Simba Sports kulingana na yeye alivyoelekezwa labda na Mungu, hatujui. Na ndio taarifa ambayo ipo wakati Simba wao wanajiandaa na mchezo huo kwamba the lion in the darkness, ndio taarifa ambayo Nicholas Suguye ameweza kuonesha au ameweza kuchapisha katika ukurasa wake wa Instagram akisema hivyo. Sasa unajua ni kwa nini kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Inawezekana yeye kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, kuna jambo ambalo atakuwa ameliona ambalo linalojiri katika klabu ya Simba. Tunajua wengi kwamba maana ya giza ni nini. Maana ya giza labda ni kushindwa, maana ya giza ni kutoweza kitu fulani, unaona kabisa hauwezi. Sasa kama unavyoona picha kama hiyo hapo kwamba Simba yupo kwenye giza, na ndiyo picha ambayo ameposti Mtume Nicholas Suguye ambaye yeye ni mtumishi wa Mungu akiwa anatumika mbele za Mungu. Sasa tusubiri tuone, je, hii ina maana gani? Matokeo yatatupa labda majibu na yeye atakuja kuzungumza.